Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ikiwa leo kikosi cha Simba kina kibarua kizito kuumana na Mtibwa Sugar katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi yao ngumu ambayo wanatarajia kupata matokeo. Lakini kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema kuwa bado hajaridhishwa na safu yake ya ushambuliaji, huku akipendekeza kwa uongozi kuletewa striker zaidi ya hao aliokuwa nao sasa. Unafahamu kocha Aussems ana mastriker gani kwa sasa? Safu ya ushambuliaji ya Simba hivi sasa inaongozwa na Mnyarwanda, namzungumzia Meddi Kagere MK14 Terminator, Emmanuel OKWI, John Bocco na Adam Salamba ambaye hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Kauli hiyo aliitoa ni mara baada ya timu yake kushindwa kupata ushindi kwenye michezo miwili ya ligi kuu bara walipocheza na Kagera Sugar na kufungwa bao 1-0 kabla ya kutoka suluhu na Azam FC. Kwa mujibu wa kocha Patrick Aussems Uchebe amesema ni lazima safu yake ya ushambuliaji aiongezee nguvu katika msimu ujao kwa kushusha striker mwenye uwezo wa kufumania nyavu zaidi ya kina Kagere. Haya ndo maneno ya kocha Patrick Aussems. Amesema kwamba nimegundua upungufu mkubwa katika michezo miwili ya ligi kuu tuliocheza dhidi ya Kagera Sugar na Azam. Katika michezo hiyo yote wapinzani wetu waliingia uwanjani kwa ajili ya kuzuia golini kwao. Mbinu hizo wapinzani wetu walijitahidi kufanikiwa kwa kutoruhusu goli na washambuliaji wangu wakakubaliana na hali hiyo kwa kutofunga bao lolote. Hivyo basi, katika kuisuka safu yangu hiyo ya ushambuliaji nimeona ni vyema nikasajili mshambuliaji mwingine mwenye uwezo zaidi ya kina Kagere atakayeweza kuamua matokeo katika michezo migumu. Hayo ndo maneno ya kocha mkuu wa Simba, namzungumzia Patrick Aussems Uchebe. Je, Simba watashusha striker gani, kutoka nchi gani, kutoka timu gani? Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ila usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.